Gatundu North Member of Parliament Njoroge Kururia has sparked a debate after calling for the closure of public primary and secondary schools with critically low student enrollment in the constituency. Speaking during a bursary issuance held at Kamwangi village, the MP highlighted the inefficiencies of operating schools with minimal student population and urged stakeholders to support the consolidation of institutions as a way to maximize resources. Now, according to the legislator, Mbichi Secondary School only has 24 students enrolled, while other institutions like Mukurwe and Mitero Secondary Schools have fewer than 100 students each. He called on parents, school boards, education officials, and the Teacher Service Commission to facilitate the closure or merging of such schools in a structured and consultative manner.
Hawajafika 100 kwa sababu serikali inatumanga pesa inaitwa capitation, na inatumanga hiyo pesa kulingana na wingi wa wanafunzi. Mkiwa na wanafunzi wachache, pesa kidogo ndio inakuja kwa shule, basari kidogo ndio inakuja kwa shule. Ile kitu mzuri ni kufanya kama St. Joseph the Worker iko na wanafunzi karibu 1,000. Kwa hivyo tuseme wale wako na wanafunzi wachache kama Mukurwe, kama Mukurweini, kama Mitero, kama Mbishi, washikanishe hizo shule ndio tukuwe na shule moja mzuri ambayo itatumiwa pesa, ndio wazazi waache kupewa mzigo ya kuandika walimu na kutoa pesa ya kuendesha shughuli za shule zetu. Wazazi ambao wamekuwa wakishikana na wanafunzi na walimu ndio kutekeleza masomo yetu, na niwashukuru sana na niwaulize wote washikane ndio watoto wetu waweze kusoma. Kila mtu afanye kazi yake, mwalimu afanye kazi yake, mzazi afanye kazi yake, serikali ifanye kazi yake na mtoto asome.
Now, Machakos Governor Wavinya Ndeti